Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bana, leo ningependa kuchukua muda na nafasi tuweze kutizama baadhi ya nyota ambao wanapatikana kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini wakiwa na umri mkubwa zaidi kuliko wachezaji wengine, ama tunaweza kuwaita mababu ambao wanapatikana katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sio kwa ubaya, lakini tuweze tu kuwatizama kwa jinsi gani ambavyo vikosi vya vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, wachezaji wao umri wao umeendaje, na kuangalia jinsi gani ambavyo wana umuhimu katika vikosi vyao. Wa kwanza tumtizame Kevin Patrick Yondan, tukianza kuitizama Dar es Salaam Young Africans na wachezaji ambao wanapatikana ndani ya Yanga na umri wao uko kwa kiasi gani, ama wana age rate yao iko namna gani. Tukimtizama Kevin Patrick Yondan, huyu ndio mchezaji ambaye ana umri mkubwa kuliko wote katika klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kutokana na takwimu ambazo ziko mezani kwangu. Kevin Patrick Yondan akiwa na umri wa takriban miaka 35 mpaka hivi sasa, ndio mchezaji ambaye ni mkongwe kuliko wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, zaidi ya misimu 10 akitumikia Yanga, lakini pia zaidi ya miaka 12 ya kucheza soka la ushindani akianzia Simba Sports Club ambapo alipata umaarufu mkubwa, lakini pia akaendelea baadaye akatimkia Dar es Salaam Young Africans na kuweza kufanya mambo makubwa akiwa ni miongoni mwa wachezaji waandamizi kabisa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama karia ya Kevin Patrick Yondan imekuwa ya mafanikio makubwa kuanzia klabu zake ambayo alitumikia Simba akinyanyua taji pale na Simba, baadaye akatimkia Yanga akanyanyua taji mataji mengi sana na Yanga, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa wale nyota ambao walifanikiwa kuweza kufuzu ile AFCON ambayo ilifanyika pale nchini Misri mwaka 2019, ikiwa ni historia kubwa sana kwa wachezaji ambao wanapatikana katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na Kevin Patrick Yondan mchango wake mkubwa, lakini pia uwezo wake binafsi ulikuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya Tanzania ikaweza kufuzu katika michuano ile ya AFCON mwaka 2019. Kwa hiyo huyu sio mtu wa kumtizama kwa jicho la kawaida, bali ni legendary tunaweza kumuita hivyo, japo hivi sasa ameonekana kutopata nafasi, lakini so far Kelvin bado ni legendary kunako klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Tukiachana na Yondan, sasa tumtizame kiungo mwingine Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima ambaye naye ni miongoni mwa nyota wenye umri mkubwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na taarifa hii pengine inaweza ikakushtua kwa nini Niyonzima anatajwa kwenye wachezaji wenye umri mkubwa. Hii ni kwa sababu halingani na wachezaji wengine ambao wanaonekana kuwa na umri kidogo kuliko Niyonzima. Umri wa Niyonzima sio mkubwa sana, akiwa na umri wa miaka 30, lakini kutokana na idadi pengine ya nyota wengine kuwa na umri chini ya hapo, basi Niyonzima anaingia kwenye ile kategori ya wachezaji wenye umri mkubwa. Lakini wenye umri wa miaka 30 wako wengi ndani ya Yanga, akiwemo kina Papy Kabamba Tshishimbi na wakiwa na umri kama Haruna Niyonzima, lakini pia kina Juma Abdul Jafar Mnyamani nao wakiwa na age karibu yana na hii ya Niyonzima. Lakini pia kuna baadhi ya nyota wengine ambao pia ndani ya Yanga wana umri wa takriban miaka 30 katika kuitumikia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Niyonzima naye amekuwa ni wachezaji ambao wameacha alama katika wachezaji ambao wanatoka nje na kuja kulitumikia soka la Tanzania tangu waliposajiliwa na Dar es Salaam Young Africans msimu wake wa kwanza takriban misimu 12 iliyopita, lakini pia akaweza kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans kwa mara ya pili mara baada ya kutimkia Simba na akaweza kurejea kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa hivi anaonekana pia kurejesha ubora wake na kutoa msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Niyonzima naye ni miongoni mwa wachezaji wenye umri mkubwa kama nilivyoweza kukutajia, lakini so far amekuwa ni mchezaji mwenye consistency na mchezaji ambaye amekuja kuonesha uwezo mkubwa. Na ukirifaa kwa nini shirikisho la mpira liliruhusu wachezaji kutoka nje waweze kusajiliwa, ama ukirifaa kwenye wachezaji ambao wameonesha uwezo mkubwa kutokea nje ya Tanzania, basi huwezi kumtaja Haruna Niyonzima ambaye tangu kusajiliwa kwake na Dar es Salaam Young Africans aliweza kuonesha mambo makubwa sana mpaka hivi sasa ambapo amerejea kwenye dirisha dogo, bado ameonesha umuhimu mkubwa sana ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Haruna naye ni miongoni mwa nyota wenye umri mkubwa akitimiza miaka 30 mwaka huu akiwa na umri huo wa miaka 30. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama nilivyoweza kukueleza na umuhimu sana, na msimu wake uliopita aliweza kuwa Simba, lakini sasa hivi amesharejea katika Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia Mtu mwingine ambaye nataka tumtizame kwenye kikosi cha Yanga ni Mrisho Khalfan Ngassa ambaye naye anatimiza umri wa miaka 30 takribani mwezi wa tatu, mwezi Machi huu ametimiza umri wa miaka 30. Ukitizama pengine unaweza ukadhani Mrisho Ngassa anaweza kuwa na umri zaidi ya hiyo, ama huo umri wa miaka 30 ni mdogo kwa Mrisho Ngassa kutokana na mambo mengi sana ambayo ameweza kuyafanya katika soka hapa nchini Tanzania. Ameshacheza vilabu vingi sana, hata pale Afrika Kusini ameshacheza Free State Stars kwa muda wa misimu miwili, akaweza kurejea akasajiliwa na Azam FC, baadaye akaenda akarejea katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, baadaye Yanga aliweza kumtema na akaweza kutimkia Ndanda FC, lakini alicheza kule takriban msimu mmoja na Dar es Salaam Young Africans wakamrejesha kwenye msimu huu na akaweza kuwa anatumika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji waandamizi sio tu kwenye klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa ujumla, lakini pia karia ya wachezaji waliocheza timu ya taifa ya Tanzania. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza muda mrefu sana kwenye timu ya taifa, hasa ile michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup, akiweza kuonesha makali yake sana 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 kwenye michezo hiyo akiwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini timu pia ya Tanzania bara the Kilimanjaro Stars. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye pia amejijengea jina na heshima kubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara ama tasnia ya mpira hapa nchini Tanzania, lakini ndo hivyo umri wake unaelekea ukingoni kwa ajili ya kuendelea kulitumikia soka, na hata sasa hivi tukitizama situation ya Mrisho Ngassa, ameonekana mara nyingi kuwa anakaa bench na kutopata nafasi ya kucheza. Hii ni pengine na sababu za mwalimu Luc Eymael kutoona uwezo wake ama uwezo wake kuweza kupungua kwa kiasi kikubwa, na hiyo yote ni kutokana na umri kuweza kumpiga mkono, na pengine tunaweza kushuhudia misimu kadhaa inayokuja akaweza kutangaza kutundika daruga kutokana na situations ambazo zinaendelea. Kwa hiyo Mrisho naye ameingia kwenye listi hii ambayo naweza kuitaja muda na wakati kama huu ya wachezaji ambao wana umri mkubwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, akitanguliwa na Kevin Patrick Yondan ambaye ndo anaongoza orodha hii, lakini pia akifuatiwa na Haruna Niyonzima na akifuatiwa pia na yeye sasa Mrisho Ngassa. Lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao wako umri sawa kama kina Papin nilivyoweza kukueleza na baadhi ya nyota wengine. Tukiufunga ukurasa wa Dar es Salaam Young Africans, sasa tugeukie kwa mabingwa watetezi Simba Sports Club ambao nao pia kwenye kikosi chao kuna baadhi ya nyota wanaonekana kuwa na umri mkubwa sana na wengine wakiwa na umri wa kawaida moderate, lakini wote wanaweza kupata nafasi ya kuweza kucheza katika kikosi cha Simba. Lakini pia tutizame umri wao na pia mambo ambayo wameweza kuyafanya. Mtu wa kwanza ambaye tunaweza kumtizama Simba ni Erasto Edward Nyoni ambaye naye ni mchezaji amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akianza kuitumikia timu hii takriban mwaka 2007. Kwa hiyo ana zaidi ya miaka 13 ya kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Ni beki ambaye akienda endapo atatundika daruga ataacha alama kubwa, ama tayari ameshakwisha acha alama kubwa zaidi kwenye soka la Tanzania, lakini thamani yake ilianza kuonekana takriban misimu mitatu iliyopita mara baada ya kufanya movement kutoka Azam FC na kuelekea Simba Sports Club na kuweza kuonesha ile thamani yake sasa, japo akiwa kwenye ile kumalizia peak ama ile uchezaji wake bora katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo Erasto naye anaingia kwenye listi hii akiwa na umri wa takribani miaka 31 hivi sasa, akiwa amecheza vilabu vingi kuanzia Vital'O akaja Azam FC na sasa hivi anapatikana kwenye kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club. Kwa hiyo Erasto naye nilipoweza kukueleza ni mchezaji ambaye ana historia kubwa sana kwenye mpira hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tukiachana na Erasto Edward Nyoni, tumtizame mtu mwingine ambaye ana age katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Uso mwingine ni Sergi Pasco Wawa ambaye yeye ndo anaonekana kuwa babu zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba akiwa na umri wa takribani miaka 33, akiwa amezidiwa miaka miwili tuna Kevin Patrick Yondan ambaye ana miaka 35 ambaye anaitumikia Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama Sergi Pasco Wawa alicheza Azam FC kwenye misimu kadhaa kabla ya kuhamia pale El Merreikh ya nchini Sudan na akaweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba msimu wa 2017-18 na akaweza kuitumikia klabu hiyo kwa takriban misimu miwili sasa, na anatarajiwa pengine kuwa kwenye misimu kadhaa inayofuata kutokana na makubaliano Yeye na uongozi wa klabu ya soka ya Simba. Amekuwa ni mchezaji ama beki muhimu tunaweza kusema ndani ya kikosi cha Simba, japo umri ukiwa umemtupa mkono kwenye staili hiyo, lakini bado Serge Pascal Wawa ni mchezaji muhimu na ameonyesha kitu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara tangu aliposajiliwa na Azam FC na baadaye akaweza kutimka, lakini akarejea Simba na akaonyesha kuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo Serge Pascal Wawa naye anaingia kwenye orodha hii kama nilivyoweza kukueleza akiwa na umri wa takriban miaka 33. Ukitizama pia kwenye kikosi cha Simba, wao sio wa mwisho kuwa na umri huu, lakini pia tumtizame mtu mwingine wa mwisho ndani ya kikosi cha Simba ambaye huyu ni Terminator MK14 Meddie Kagere akiwa naye umri wa miaka 33. Misimu kadhaa iliyopita, takriban msimu mmoja uliopita, nazungumzia msimu wa 2017-18, Simba Sports Club ilimsajili Meddie Kagere kutokea pale Gor Mahia ya nchini Kenya akiwa ni moja kati ya wafungaji bora katika klabu ile ya Gor Mahia na akaletwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Msimu wake wa kwanza akafunga mabao 23 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na kuibuka na kiatu cha ufungaji, na msimu huu wa pili ambao bado hujamalizika mpaka hivi sasa, Meddie Kagere ameshaweka kambani takribani mabao 19 na zikiwa zimebakia takribani mechi 12. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji wa aina gani, na CEO wa Simba Senzo Mazingisa alishawahi kuzungumza kwamba Meddie angekuwa na umri wa miaka 25 ama 27 angekuwa ni biashara nzuri sana ambayo Simba ingeweza kufanya kwenye vilabu vingine barani Ulaya kutokana na uwezo wa kufumania nyavu ambao anao Meddie Kagere. Kwa hiyo so far kuna mchezaji mwingine ambaye anaonesha kitu, lakini bado umri wake umeshakimbia ama yuko kwenye umri wa mwishoni kabisa wa kulitumikia soka katika klabu ya soka ya Simba. Meddie Kagere huyu akiwa na umri wa miaka 33. Kwa hiyo Meddie amelingana na kina Serge Pascal ambaye naye ana miaka 33, lakini Erasto Nyoni naye ameingia kwenye orodha hii kutokea Simba Sports Club akiwa na umri wa takriban miaka 31. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kikosi cha Simba kimekuwa na baadhi ya average players wakiwa na umri wa kawaida miaka 20, miaka 19, lakini pia nyota hao ambao wanaonekana kuwa na umri mrefu. Hem, nipe mawazo yako muda na wakati kama huu, ni umri wa nyota yupi kati ambao nimeweza kukutajia umeweza kukushtusha au kukushangaza kwa namna moja ama nyingine, ama ukutarajia nyota yupi awe na umri ambao nimeweza kukutajia katika orodha hii ambayo nimeweza kuwachambua baadhi ya nyota kutoka Dar es Salaam Young Africans, lakini pia kutoka Simba Sports Club, japo wengine tumeweza kuwabakisha kina Haruna Shamte ndani ya Simba, kina John Bocco nao wana umri mrefu. Lakini hebu nipe mawazo yako kutokana na nyota hawa ambao nimeweza kukutajia muda na wakati kama huu, ni nyota yupi amekushangaza zaidi?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.